Hey guys, wazima mambo zenu, naomba ni share na nyie tips za maisha ambazo zimenifanya ni sorry. So yeah, life tips ambazo mimi zimenisaidia sana kwenye maisha and I wish na nyie mzitumie. Cha kwanza kuliko vyote guys, naomba usiendeshe sana na trending. Trending, kitu kinacho trend. Iwe ni mavazi, iwe ni lifestyle, iwe ni biashara ambayo ina trend ukahisi na wewe unaweza ukafanya. No. Watu wengi sana wameenda na trending na hazijawapeleka vizuri. Unaweza ukaingia kwenye mikopo mikubwa kisa unataka tu kitu ambacho kina trend. Kwa mfano kama sasa hivi iPhone 14 wherever, niseme labda lifestyle fulani ya wadada au lifestyle fulani ya wanaume, au kuna watu wanajenga sana magorofa and you want to do so. Not everything is for you. Unaweza ukaingia madeni makubwa kwenda na trending alafu usitoboe. Namba mbili, naomba ujiwekee goals and vision. Kwa mfano, let's say una miaka 25, unasema miaka 25 mpaka 28, hiyo ni miaka 3, naomba niwe nimeachieve kitu fulani. Na ukiwekea kichwani, sikufichi, you won't allow yourself miaka 3 imwagike chini. Ni lazima utadedicate yourself. Na chochote kitakachoingilia hapo, you be like, you know what? Just get out, get out. I have something to do in these 3 years. Number four, kindly, number one, hii slogan kichwani. Never trust anyone and suspect everyone. Msuspect kila mtu na usimwamini mtu yoyote. Anyone can be your enemy at any time. Your partner can be your enemy, your parents, your kids, your colleague, your boss, your neighbor, anyone. Your best friend. Tena hao ndo balaa zaidi. Anyone can be your enemy, anyone can do anything. Kingine nimekuja kuigundua kwamba hakuna mtu kwenye maisha anakupenda kama kuna kitu apate kutoka kwako. Baby girl, there is something you have ambao watu wanakipenda ndio maana wako na wewe. The moment umekosa hicho kitu, you'll be done. So learn to nini kujisifia mwenyewe, jifagilie, jipende, cause let me tell you, hao watu wakiondoka, hizo sifa zote hautazisikia, alafu itaanza kukustress. So yeah, jifunze kunanili kuishi. Kingine, this one, baby girl, hela inapatikana popote. Hela inapatikana. Mnaona hizi scraper hizi? Kuna watu ni matajiri kwa ajili ya scraper. Unaona hii nyanya, vitunguu, kuna watu wanaenda mikoani wanaleta hivi vitu kwa jumla wanauza. Hela haipatikani ofisini kwenye AC na hicho kiti cha kuzungusha na wala una maeducation yako makubwa. You can make money, a lot of money, but kama uko hapa smart na hapa unajua kufunga mdomo. So yeah, nimekuja kugundua hivyo vitu kwenye maisha and for real my life has changed big time. So you can apply though if you want.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.